Mume wako, mke wako anajua kuna mpenda ama mpenzi wako ama bibi wako, sijui na vitakataka vingine huko. Mimi nikiwa naelekea mtaani kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kushuhudia vile ambavyo Mungu amenisaidia mimi na vile ambavyo Mungu anaweza akawasaidia watu wengine ama mtu mwingine. Kwa sababu mimi kama mimi siamini upendo wa kusema nampenda Yesu kwa kinywa tu, lakini hali, tabia zangu, maisha yangu, njia zangu hazionyeshi kwamba nampenda Yesu. Kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba kama nampenda Yesu, yani nisishie kwa mdomoni tu, kuwepo na maisha na matendo ambayo yataonyesha kwamba nampenda Yesu, kama vile ambavyo Mungu mwenyewe alijidhihirisha kwa Yesu mara kadhaa kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, ambaye moyo wangu unapendezwa naye. Yani kwamba Mungu hakuona haya kujidhihirisha kwa Yesu kwamba huyu ni mwanangu mpendwa. Natamani na mimi mwenyewe niwe na maisha ama na matendo ambayo yatakuwa yanaonesha kwamba Yesu nampenda. Yaani nisiongee kwa kinywa tu kwamba Yesu nampenda, Yesu mimi ndio kila kitu, Yesu ni maisha yangu. Hapana, kuwepo na maisha ambayo nitakuwa nayo, ambayo yatakuwa yanaonesha kwamba mimi ni wa Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu, ambayo kwa kumpenda huko ye mwenye hataona haya kujidhihirisha kwenye maisha yangu, kuonekana kwenye maisha yangu kutokana na maisha na matendo na njia ambazo nitakuwa nazo. Usimpende Yesu kwa kinywa. Mimi niwahi kuwa na wapenzi, mpenzi mmoja alikuwa anaitwa Maria, mwingine alikuwa anaitwa Happy. Siwataji kama ni wa wapi, lakini niwahi kuwa na wapenzi wa aina hiyo. Nilivyokuwa kutokana na vile ambavyo tulikuwa tunaishi, mimi nilikuwa sihitaji kujua kwamba ananipenda ama simpendi. Hilo sanga kuna maisha na tabia ambazo ni tu, ambayo yeye alikuwa nazo, nilikuwa najua kwamba ananipenda, na kuna namna na njia ambazo mimi nilikuwa nazo ambazo yeye ilikuwa inajua kwamba naye alikuwa anajua kwamba mimi nampenda na yeye kwa ni vitu kama hivyo. Sasa na vile ambavyo vijana wanaweza kuwa na wapenzi ama mke mume, yani kuna maeneo ambayo inakuwa hahitaji kujua kwamba mume wangu, mke wangu ananipenda, inakuwa hahitaji tena maswali tena. Kunakuwa na maisha ambayo mtu anakuwa nayo ambayo anakuwa yanajulisha kwamba huyu mtu kweli ananipenda. Na mimi sitamani niwe na Yesu akumpenda mdomoni, napenda niwe na Yesu ambaye nitampenda maisha yangu, tabia zangu, njia zangu, mwenendo wangu, njia zangu zote zitakuwa zinaonesha kwamba nampenda Yesu, namuisha Yesu, namfia Yesu. Yesu ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Natamani niwe na njia na maisha, nisije kusema Yesu nampenda kwa mdomoni, ili hali matendo na njia zangu hazionyeshi kwamba nampenda Yesu. Mia kwangu ni hayo. Sasa na vile ambavyo vijana na mabinti wanaweza kaa na watu kwenye mahusiano yao, hawaulizanagi kwamba hivi wewe unanipenda. Yaani kuna namna maisha fulani ambayo wanakuwa nayo, na hata kama mmoja wapo ni kama anaonekana anakuwa labda anatoka nje, yani ameanza moyo wake umeanza kugeuka juu ya mwenzie. Mara nyingi inakuwa inajulikana ila fulani hivi Eva, Maria, Mary kwa kweli hapa kwa kweli ameshapata mtu mwingine. Atajua nini? Kwa sababu kuna njia na matendo ambayo ataonyesha kwamba napenda niona Yesu ambaye atakuwa anaongea. Kijana mwenzangu, maisha ni leo, ujana uzee unakuja huko. Hey.